Thumma dhakara haditha Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, amesema Aisha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga sana, yani yastamir fi siyam hatta naqula la yuftir, mpaka tunasema hafungui. Hata nakula, mpaka tunasema la yuftir, hafungui kabisa huyu. Wa yuftiru hata naqula la yasum, na ufungua mpaka tusema hafungi. Wama raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wala sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin qattun illa Ramadhan, sijawahi kumuona amekamilisha funga ya mwezi wowote ule abadan, yani milele, qattun illa Ramadhana, isipokuwa mwezi wa Ramadhani, huo ndo aliukamilisha. Wama raaituhu fi shahri, na wala sijawahi kumuona, wama raaitu Rasulullah sallama, wama raaituhu fi shahri, na sijawahi kumuona yeye kwenye mwezi wowote ule, akthara minhu, ni mwenye kukithirisha zaidi ndani yake, siyaman, funga. Akthara minhu, ni mwenye kukithirisha zaidi ndani yake, siyaman, funga, fi Shaabana, yani kuliko Shaabani. Kwa maana fi hapa itakuwa kwa maana kuliko Shaaban. Muttafaqun alayhi wal lafdhu li Muslim. Hadithi hii pia muradi wa shekhe uko wazi rahimahullah ta'ala, arada bihadha alhadith dhikra istihbab siyam Shaaban, alikusudia kutaja mapendekezo ya kufunga mwezi wa Shaaban. Wama raaituhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi Shaaban, hapa kupigia mstari anakusudia hapo. Tayeb. Na hadithi ziko nyingi kwenye hili, na kwenye hutuba pia tuliashiria baadhi, kwa haina haja ya kurudia tena. Na maulama wanataja masala mengine kwa sababu ya hadithi ambayo imekuja katika Sahih Muslim, hadithi nambari 1163, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullah al-Muharram, bora ya funga baada ya Ramadhani ni mwezi wa Allah ambao ni Muharram. Sasa maulama wasema yani vipi kukusanya baina ya hadithi hii na kukithirisha kwake sallallahu alayhi wasallam kufunga baada ya Ramadhani ndani ya Shaaban? Umeelewa swali? Ikiwa Shaabani ndio alikuwa akikithirisha kufunga sallallahu alaihi wasallam, ni dalili ya kwamba Shaabani ni afdal baada ya Ramadhani. Tayib. Sasa vipi itakuwa jawabu kuhusiana na hadithi ya Abu Huraira kwamba bora ya funga au bora ya mwezi ambao wafunga ndani yake baada ya Ramadhani ni mwezi wa Allah ambao ni Muharram? Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala ajaba an hadha al-hadith. Imam an-Nawawi amejibu kuhusiana na hadithi hii, asema annahu la'allahu ma ulima minhu illa fi akhirih, huenda haijajulikana kutoka kwake kuhusiana na hili isipokuwa mwishoni, yani kwa maana mwezi huu wa Muharram na fadhila zake huenda hazijaonekana isipokuwa mwishoni, au la au kinyume chake. Allahu aalam. Masala haya pia yanatajwa na maulama wa khilafu ambayo ipo kubwa sana kuainisha fadhila ya mwezi wa Muharram na funga ndani yake dhidi ya Shaaban. Thumma dhakara hadith Abi Dharr radhiyallahu anhu qala amarna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasuma min ash-shahri thalathata ayami, ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tufunge min ash-shahri, katika mwezi. Amarna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ametuamrisha Mtume alaihi salatu wasallam anasuma, tufunge min ash-shahri, katika mwezi, thalathata ayami, masiku matatu. Thalathata ayami, matatu masiku au masiku matatu. Kisha akataja thalatha ashara, siku ya 13, Wa 14 na 14, wa 15 na 15. Rawahu an-Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahu Ibn Hibban, na amesahihisha hiyo hadithi Ibn Hibban. Kadhalika al-Albani rahimahullah ta'ala katika al-Irwa. Na hadithi hii kuna maneno mengi sana, lakini mukhtasari wake hadithi ni hasan bishawahidihi, kwa shawahidi zake hadithi ni hasan. Al-Hafidh ibn Hajar ameitaja hii hadithi hapa kwa dhamira ya kubainisha istihbab siyami thalathati ayami min kulli shahr, pendekezo la kufunga masiku matatu ndani ya kila mwezi, sawa sawa mwanzoni au katikati au mwishoni. Amekusudia Al-Hafidh rahimahullah ta'ala kuitaja hii hadithi kutaja mapendekezo au pendekezo la kufunga ndani ya kila mwezi masiku matatu, sawa sawa mwanzoni au katikati au mwishoni. Pamoja na khilafu ambayo ipo kwenye riwaya kwamba hii ziada hii 13, 14, 15, kuna maneno mengi ambayo yako kwenye hii riwaya, lakini tuchukulie kama alivyosema maulama wengi, riwaya hii ni hasan bishawahidihi. Lakini imekuja katika sahihain, Sahih Bukhari na Muslim, na ameitaja Muslim kwa riwaya na lafdhi hadithi ya Abi Darda radhiyallahu anhu. Sikilizeni vizuri hapa mtaelewa kitu fulani. Hadithi ya Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu qala, fi hadithi Abi Huraira, Abi Darda, hawa wawili wasema ausana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi thalathin, alituhusia sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mambo matatu. Ausana Rasulullah sallama bi thalathin, ametuhusia Mtume sallama na mambo matatu. Birak'atay dhuha, rakaa mbili za sala ya dhuha, rakaa mbili sala ya dhuha. Katika riwaya nyingi zitaja dhuha mwisho wake rakaa 8. Wasiyamu thalathati ayami fi au min kulli shahrin, na kufunga masiku matatu katika kila mwezi. Wasiyamu thalathati ayami min kulli shahr, na kufunga masiku matatu ndani ya kila mwezi. Kuna shahid, hii hadithi hii iko katika sahihaini. Alafu itizame hii hadithi na hii ya kwanza ambayo tumeitaja hapa kwenye kitabu, hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu. Ndio maana nikasema makusudio ya Al-Hafidh ni kutaja istihbab, mapendekezo ya kufunga masiku matatu ndani ya kila mwezi, sawa sawa ni mwanzo au katikati au mwishoni. Kinachotakikana ni kufunga masiku matatu ndani ya kila mwezi. Wa alla anama hatta utira, Darda anasema na nimehusiwa nisilale mpaka nisali witri. Kwa hivyo inaingia ndani yake sawa sawa mtu akafunga mwanzoni au katikati au akhiri. Na kuna riwaya pia ameitaja Imam Muslim rahimahullah ta'ala katika sahihi yake, kijami yake, hadithi nambari 1160, anasema an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat. Angalia hizi ziko katika sahihaini, na hii ambayo tumeitaja hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari katika Sunan. Qalat Aisha sema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu min kulli shahri thalathata ayyam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga ndani ya kila mwezi masiku matatu. La yubali min ayi ayami shahri sam, alikuwa hajali, la yubali, alikuwa hajali min ayi ayyam, ni katika masiku gani mina shahri, katika ule mwezi sama atafunga. Alikuwa hajali ni ndani ya masiku gani atafunga katika ule mwezi, ima ni mwanzoni, katikati au mwishoni. Sasa baada ya maneno haya ndio tusema al-aula bora. Tukitizama riwaya ambayo ameitaja sasa al-Hafidh kwenye kitabu chake hiki hadithi Abi Dharr Jundub ibn Junada al-Ghifari, aula bora ni iwe ayyamul bidh.
Al-aula al-afdal, bora ni kufunga ayyamul bidh kwa sababu ya hadithi ya Abi Dharr fi al-bab, na shawahidi zake ni hasan, hadithi ni hasan. Angalieni haya masala vizuri. Hadithi zimekuja kuhimiza kufunga masiku matatu ndani ya kila mwezi. Hii ndio asli. Lakini wengine wafahamu tu ayyamul bidh. Sasa bora ni kuyafanya katikati pale kwa sababu ya hadithi ya Abi Dharr, kwa sababu hadithi zenye nguvu katika sahihaini zinaashiria kwamba kumbe Mtume sallam alikuwa akifunga masiku matatu kwenye kila mwezi, hajali anaanza mwanzoni au katikati au mwishoni. Sasa kwa wale waliohasanisha hii hadithi, bora sasa ni kufunga 13 wa 14 au 13 14 15, kufunga masiku haya ndio afdal kwa sababu ya hii riwaya. Lakini mtu akifunga mwanzoni la basi, akifunga mwishoni la basi, masiku matatu. Kwa hiyo ndio alikusudia al-Hafidh kubainisha jambo hili. Wallahu a'lam. Thumma qala rahimahullah ta'ala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala la yahillu lilmar'ah, si halali kwa mwanamke antasuma wa zawjuha shahidun, akafunga na mume wake yupo, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake, kwa ruhusa yake. La yahillu lilmar'a, si halali kwa mwanamke antasuma, akafunga, yani saum ya atatawu ya kujitolea, wa zawjuha shahidun, na mume wake yupo, illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruhusa yake. Muttafaqun alayhi. Wal lafdhu lil-Bukhari, zada Abu Dauda ghaira Ramadhan, isiyokuwa Ramadhani, yani kwenye sunna. Sasa hapa ndo tunaona pia wanawake wengi wanaamka na mwambia mume, mimi nimefunga leo. Kweli makosa. Al-Hafidh ameitaja hii hadithi, makusudio yake ni kutaja uharamu wa mwanamke kufunga sunna bighairi idhni zawjiha, pasina ya ruhusa ya mume wake. Arada rahimahullah ta'ala bihadha alhadith, alikusudia alhafidh kwa hadithi hii dhikra tahrimi sawmi almar'a atatawu'i, kutaja uharamu wa kufunga mwanamke somo ya kujitolea pasina min ghairi idhni zawjiha, pasina ya idhni na ruhusa ya mumewe. Wabihi jazama al-Imam as-San'ani fi Subul salam, na maneno haya au kauli hii ndio amekata kwayo As-San'ani kwenye Subul Salam kwa sababu ya dhahiri ya hadithi. Lakini insamat, ikiwa atafunga atakuwa ameasi, lakini somo yake ni sahiha ma al-khilaf, pamoja na khilaf ambayo ipo, lakini somo yake ni sahiha. Hadha huwa alladhi qalahu ahli al-ilm, minhum al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala. Kwa makusudio ya hadithi hii dhahir na masala yake ndiyo haya. ثم قال رحمه الله تعالى وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نهى عن صيام يومين. Hakika Mtume alayhi salatu wasalam amekataza kutokana na funga ya siku mbili. Naha an siyami yawmain, amekataza kutokana na funga ya siku mbili. Yaum alfitri, siku ya Eid alfitri, wa yaum an-nahri, na siku ya Idi ya kuchinja. Muttafaqun alayhi, muttafaqun alayhi. Tayib, dhalika nitaja hadithi hii, muradi wake kwa wazi ni kutaja uharamu wa kufunga masiku mawili ya Idi mbili, na hiyo ndio madhhabu ya jumhuri ahli ilm bihadha alhadith. Wa man sama hadhain alyawmain fasawmuhu fasidun, atakayefunga masiku haya mawili somo yake ni fasid, somo yake haitosihi na atakuwa amefanya maasi. Wa an Nubaishata al-Hudhali radhiyallahu anhu, wa an Nubaishata al-Hudhali radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayamu tashriq, masiku ya kuanika nyama, Ito ayamu tashriq, laana al-luhum tusharraku fihi, kwa sababu nyama huanikwa ndani ya masiku hayo. Masiku ya tashriq masiku matatu tutataja hapo baada ya Eid al-Adha. Ayamu aklin wa shurbin, ni masiku ya kula na kunywa, wa dhikri lillahi ta'ala au azza wa jalla, na kumtaja na kumdhukuru Allah jalla wa ala au azza wa jalla. Rawahu Muslim. Kadhalika ametaja hii hadithi ambayo ameitaja Muslim, hadithi nambari 1141, akiwa na dhamira ya kutaja uharamu wa kufunga masiku haya au yani makatazo ya kufunga masiku haya. Takuja maneno kidogo nitaeleza, tutaje riwaya ya chini hii. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, hawa wawili wamesema, lam yurakhas fi ayami at-tashriq, lam yurakhas, hapajaruhusiwa, fi ayami at-tashriq, ndani ya masiku ya kuanika nyama, ayusamna, yakafungwa haya masiku, ayusamna, yakafungwa haya masiku, illa liman lam yajid alhadiya, rawahu al-Bukhari, isipokuwa yule ambaye hatopata kichinjwa. Illa liman lam yajid alhadiya, isipokuwa yule ambaye hatopata kichinjwa, yani cha kuchinja siku ambayo amekwenda kwenye ibada ya haji. Hadithi hizi mbili Al-Hafidh Ibn Hajar amezitaja hadithi hizi mbili zote. Hii hadithi ya Nubaisha Al-Hudhali ameitaja Muslim, hadithi ya Aisha na Ibn Umar, zote hizi mbili riwaya ametaja Bukhari rahimahullah ta'ala, amezitaja hadithi hizi mbili rahimahullah ta'ala. Wa muraduhu rahimahullah dhikru tahrim siyami au dhikri tahrimi siyami ayami at-tashriq, ni kutaja uharamu wa kufunga masiku haya ya tashriq ambayo ni masiku matatu baada ya Eid al-Adha, illa lilmutamatti, isipokuwa yule ambaye amekwenda kufanya ibada ya haji na umra, inaanza umra alafu aingia ibada ya haji baada ya tahallul. Alladhi lam yajid al-hadiya, ambaye hajapata kichinjwa, yeye ataruhusiwa kufunga kwa sababu ya aya, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayami fil hajj wa sab'a idha raja'tum. Na hadithi ya Aisha na Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma ambayo tumeitaja, illa liman lam yajid alhadiya, kwa maana huyu yeye inabidi afunge masiku yale ya tashriki, ambaye hajapata cha kuchinja kwenye ibada yake ya haji ya tamattu, ambaye ni ibada ya kwanza na haji na umra, alafu aingie kwenye tahallul, alafu baadaye unaingia kwenye ibada ya haji siku ya 8 unaanza tarwiya, unaanza kufanya ibada ile. Na tumeeleza kwenye darasa yetu ya Manhaj Salikin, tunasoma risala ya al-Imam al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala kutaja ansak nuski zote tatu, tamattu, qiran, ifrad, tumezieleza zote hizo. Kwa hivyo Al-Hafidh amestaja hadithi mbili hizi akiwa na maana kwamba kutaja uharamu wa kufunga masiku ya tashriq ambayo ni masiku matatu baada ya Eid al-Adha. Wengine wanasema makruh, wengine wanasema ni jaiz. Kuna kauli takriban nne, lakini aqwa al-aqwal wallahu a'lam, kauli yenye nguvu na Allah ndiye anafahamu anajua zaidi, ni kauli hii ambayo tumeashiria kwamba haifai kufunga masiku ya tashriq isipokuwa kwa yule ambaye hajapata haji, hajapata cha kuchinja, kwa sababu ya dhahiri aya na hadithi ya Ibn Umar na Aisha radhiyallahu ta'ala anhu aliyosema illa liman lam yajid al-hadiya. Tayib. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تخصوا ليلة الجمعة بقيام من بين الليالي. لا تخصوا، msihusishe, la takhusu, msihusishe lailata aljumaa, usiku wa aljumaa, biqiyami, kwa kisimamo, min baini layali, baina ya usiku nyinginezo. Maana mkachagua aljumaa ikawa siku ya kusimama usiku, msihusishe hivyo. La takhusu lailata aljumaa, msihusishe usiku wa aljumaa, biqiyamin min baini layali, kwa kisimamo baina ya usiku nyinginezo, mkachagua usiku huo pekee.
Wala takhussu yawm aljum'ah bisiyamin min bayn al-ayyam, huna shahid mstari. Wala takhussu, na wala msihusishe yawm aljum'a, mchana wa aljum'a, bisiyami, kwa funga, min bayn al-ayyami, baina ya masiku mengineyo, baina ya masiku mengineyo, illa ayakuna fi sawmi, isipokuwa itakapokuwa kwenye funga, illa ayakuna fi sawmi, isipokuwa itakapokuwa kwenye funga, yasumuhu ahadukum, anaifunga hiyo mmoja wenu. Rawahu Muslim, rawahu Muslim rahimahullah ta'ala. Wa anhu aidha qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yasumanna ahadukum yawm aljum'a, asifunge mmoja wenu yawm aljum'a, mchana wa aljum'a, illa an yasuma yawman qablahu, isipokuwa afunge siku kabla yake, au yawman ba'dahu, au siku baada yake. Muttafaqun alayhi. Baada aljum'a kuna sabt, baada ya aljum'a kuna Jumamosi. Zingatieni hili. Hadithi hizi mbili amezitaja al-Hafidh alayhi rahmatullahi ta'ala, muradi wake dhahira pia wazi, nayo ni kutaja uharamu wa kuhusisha mchana wa aljumaa kwa saum, ifrad yawm aljumaa bisawm. Muraduhu rahimahullah ta'ala bihadhain alhadithain huna, makusudio yake rahimahullah ta'ala kwa hizi hadithi mbili hapa ni kutaja uharamu wa ifradi yawm aljumaa bisawm, uharamu wa kuipekesha aljumaa kwa funga. Lakini akifunga kabla yake alhamis itajuzu kufunga aljumaa. Akifunga siku baada yake, akifunga aljumaa alafu akawa ana dhamira ya kufunga kesho yake, la basa, kwa sababu pia ya hadithi ya Juwairia mashuhuri ambayo imekuja. Na madhehebu haya ndio madhehebu ya wengi katika masahaba, mfano Abu Huraira, Abu Dharr amezitaja hizi athar Abdurrazzaq as-San'ani ibn Abi Shayba kwenye Musannaf. Na Ibn Hazm alayhi rahmatullah ta'ala sema wala na'lamu lahum mukhalifan min as-sahaba, wala hatufahamu yoyote aliyewakhalifu wao katika masahaba. Na Imam Shawkani, Sanani wamerejehesha kauli hii, kwa maana haifai kupokesha aljumaa kwa funga, isipokuwa mtu aliyekuwa anafunga funga fulani, la basa bisawmihi walau kana mufradan, hata kama atafunga pekee yake. Kwa hadithi hizo mbili makusudio yake ni haya. Wa anhu aidha, na kutoka kwake pia ni Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, hakika Mtume alayhi salatu wasallam amesema, idha intasafa Sha'banu, pindi itapokaa katikati Shaabani, idha intasafa au pindi itakapofika nusu Shaabani, fala tasumu, basi msifunge. Idha intasafa Sha'ban, itakapokaa nusu au itakapofika nusu Shaabani, fala tasumu, basi msifunge. Rawahu al-khamsa wastankarahu Ahmad, wamepokea hiyo al-khamsa maada al-Bukhari wa Muslim, wastankarahu Ahmad, na ameikataa hadithi hii al-Imam, yani amesema ni munkar al-Imam Ahmad, kwa sababu kuna Al-Ala ibn Abdurrahman kwenye hashia nadhani ameeleza wastankarahu Ahmad lakin sanaduhu sahih, ki sanadi yake sema ni sahihi. Kwenye hashia amekuja msema Sheikh Al-Albani kwenye Al-Mishkat kwamba sanadi yake ni sahihi. Sheikh Al-Albani kwenye Al-Jami pia Sahih Al-Jami amesahihisha hadithi hii, wallahu aalam, hadithi ni sahihi, hadithi ni sahihi. Na makusudio yake rahimahullah ta'ala biiradi hadha alhadith ni kutaja uharamu wa kufunga somo ya kujitolea baada ya nusu ya Shaaban. Baadhi ya ulama wanaweka wazi kama vile Tirmidhi na wengine sema wal muradu huwa an yajlisa muftiran, kwa sababu tumeona hadithi ya Usama bin Zaid na Aisha kwenye Sahihain, Sahih Bukhari na Muslim. Aisha anasema wa ma raaitu akthara siyaman minhu min Shaaban kana yasumu illa qalilan, fi riwaya inda Muslim kana yasumu illa wa kana yasumu illa qalilan, alikuwa akifunga Shaaban isipokuwa masiku machache sana. Maana yake yuhi inabainisha kwamba alikuwa akifunga mpaka baada ya nusu ya Shaaban.
Sasa ikiwa ni hivyo, itakuwa mahmali ya hadithi ni ipi? Yani hadithi itaielewa vipi? Baadhi ya ulama wakasema makusudio hapa ni mtu akakaa hali ya kuwa ni muftiran, yeye hafungi hata ile intasafa Shaaban, mpaka itakapokaa nusu Shaabani, sharaa fi siyam, ndio akaanza kufunga. Sheikh Al-Albani ana baadhi ya maneno na baadhi ya tulabi zake, Sheikh wetu pia wafaqahullah Ahmad al-Jazairi ana makala yake ameeleza maneno haya. Kwa hivyo makusudio ya Al-Hafidh rahimahullah ta'ala bihadha al-hadith ni kutaja uharamu wa kufunga baada ya nusu ya Shaabani, na huku nyuma ulikuwa haufungi, na ndio madhehebu ya wengi katika Shafiia, na ameitaja kauli hiyo al-Imam Sanaani rahimahullah ta'ala kwenye Subul Salam. Jumhuri wao wana kauli tofauti, wanasema ni mandhub mtu kufunga na mfano wake kwa sababu ya hadithi kana yasumu illa qalilan, lakini kama tulivyoeleza makusudio hapa ni ikiwa mtu atakaa muftiran mpaka imeingia nusu ya Shaabani ndio akaanza kufunga, ambayo itakuwa ni haramu kufanya hivyo.